Kwenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema majeraha ya moyo. Haleluya. Ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu. Wewe ni mkuu, wewe unatenda yaliyo makuu. Ninashuka wakati huu e Bwana, ili wewe Bwana uinuliwe zaidi na zaidi e Bwana. Kwa yale yote ambayo tunakwenda kujifunza, sifa na utukufu kwako e Bwana. Mimi nashuka ili utukufu wako e Bwana uwe kwako. Fungua fahamu zetu, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi mahali hapa. Tunaamini Bwana utakwenda kusema nasi, utatufundisha na tutaelewa, katika jina la Yesu Kristo sema amen. Haleluya. Somo linasema majeraha ya moyo. Watu wengi hii leo hawapo duniani kwa maana ya kwamba wamekwisha kata kauli, wamekufa. Lakini aina ya kifo ambacho kimepelekea mtu huyu aliyekuwepo duniani asiwepo tena duniani, si kwamba wakati wake wa kufa ulikuwa umekwisha fika. Sababu kama unavyojua kwamba tulioko duniani tuko kwa muda fulani, lakini upo muda ambao utafika wa mtu kuacha mwili huu na kurudi kwa Baba. Bwana pesa sana. Sasa aina ya vifo vya watu hawa waliotangulia ni vingi, vimetokana na majeraha, ambayo majeraha haya yamekuwa ni sehemu cha kupelekea umauti wao. Kwa hiyo wameishi katika hali ya kuyabeba mambo, mioyo yao ikiwa ina majeraha, na wakajikuta kwamba wanashindwa kupata njia ambayo itaweza kuwasaidia kutoka kwenye majeraha hayo, na mwisho wa siku ikapelekea umauti kwenye maisha yao. Lakini pia wako watu ambao tunaendelea kuishi tuko chini ya jua, pamoja na kwamba tunaishi, unamwona mtu anafanya kazi, unamwona mtu anaabudu, unamwona mtu ameajiriwa, unamwona mtu yuko kwenye ndoa, unamwona mtu amechumbiwa. Lakini pia katika hawa ambao tunaishi, ukichunguza vizuri na ukafunuliwa ama mtu akakwambia, unakuja kugundua kwamba kumbe pia hata walioko duniani ambao tunaendelea kuishi, yako majeraha ya moyo ndani ya mtu. Haleluya. Kwa inawezekana ukamwona kwa nje ni kama amefanikiwa sana, ana maisha ambayo pengine unatamani kwamba ningekuwa hapo, nafikiri mambo yangu ingekuwa sawa sawa. Lakini kumbe pia wako watu ambao wamefanikiwa kwa maana ya muonekano wa nje. Wana maisha mazuri, kama ni nyumba, ana nyumba ya ndoto yake, ana gari ambalo siku zote alikuwa akiwaza siku moja nikipata usafiri wa aina fulani basi moyo wangu utakuwa umesuzika. Lakini pamoja na kwamba kuyapata mambo yote ya hii dunia, bado mtu huyu anaishi akiwa na majeraha ya moyo. Kwa yako matukio ambayo yanapelekea mtu kujikuta ameingia tu ama ameanza kuishi katika hali ya moyo wake ukiwa na majeraha. Kwa hiyo matukio haya ambayo mtu amejikuta amepitia, wakati mwingine kwa kusababishiwa, wakati mwingine ni yeye mwenyewe, yanatengeneza jeraha ama majeraha, na hatimaye yanaweza yakapelekea uhai wa mtu huyo kutoweka duniani Kabisa. Ikiwa mtu anaishi na jeraha, ikiwa mtu anaishi na majeraha, kama jeraha hilo ama majeraha hayo hayatapata tiba, maana yake tatizo litakuwa kubwa. Kama unavyojua, katika hali ya kawaida mtu akiumia akapata jeraha, jeraha lile lisipotibiwa linaweza likatengeneza likawa tatizo kubwa. Kwa kama alikuwa na mchubuko tu mdogo, inaweza ikapelekea mchubuko ule kuongezeka na kujikuta kwamba kidonda kinakuwa kikubwa na kuwa chanzo cha kuleteleza matatizo mengine ambayo inaweza akahatarisha uhai wa mtu huyo. Hivyo hivyo kwamba matatizo, changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha yetu, hizi changamoto zinatengeneza majeraha. Yaani mtu anaweza akaa anaishi lakini anayo majeraha ndani ya moyo wake. Sasa manake pasipopatikana ufumbuzi wa tatizo ambalo mtu anapitia ama kile kilichoko ndani ya moyo wake, utengeneza ukubwa wa tatizo, utengeneza jeraha lile kuwa kubwa, linachukua nafasi kwenye maisha ya mtu na hatimaye linaweza likaleta matokeo ambayo si mazuri sana. Haleluya. Leo hii kumekuwa na matukio mengi ya watu kujiua, mtu kuua mpenzi wake, mke wake, kuua mtoto wake. Ni kwa sababu mtu huyu aliyefanya hivyo, ukifuatilia kiundani, unaambiwa labda wivu wa kimapenzi, migogoro ya ndoa, pengine ni kazini. So manake kabla ya huyu mtu hajafanya tukio hilo ambalo pengine limeripotiwa na vyombo vya habari, manake jambo lilianza kama tatizo dogo, lilianza kama jeraha dogo. So lilivyoendelea bila kutafutiwa ufumbuzi wa kutatua, maana lake lilikuwa likatengeneza tatizo. Bwana pesa sana. Na tatizo hili sasa mtu anakwenda kufikia kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. Bwana pesa sana. Sisi ni watu tuliookoka, tuko kabisa tumeokoka. Inawezekana ukawa umeokoka ama tuko kanisani, lakini bado ukawa unaishi una majeraha. Majeraha haya kama Bwana asipoingilia kati, na wakati mwingine kama usipotafuta utatuzi, kwa sababu wakati mwingine utatuzi wa kile unachokipitia ni kusema. Manake ukikaa kimya, lile jambo linaendelea kuwa kubwa ndani, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukabeba jambo kwenye moyo wako, alafu lile ulilolibeba kwenye moyo wako ukawa hauna uwezo wa kustahimili, uwezo wa kulitatua. Manake ili uweze kutatua, basi inabidi ufunguke, useme. Hiyo ni njia pia ya kimungu, yani kusema mimi nina changamoto moja, mbili, tatu. Hiyo ni njia ya kuanza kutatua tatizo ili isiweze kuwa kubwa kwenye maisha ya mtu. Bwana pesa sana. Matatizo yale ambayo unayopitia ama visa vinaweza vikawa aidha ni kwenye ndoa. Kwa hiyo hivi visa ambavyo vinatengeneza majeraha vinaweza vikawa ni kwenye ndoa. Mtu akawa anapita kwenye wakati fulani, yupo kwenye mahusiano, yuko kwenye ndoa, ile ndoa ina mikiki mikiki ambayo imetengeneza majeraha, aidha kwa wanandoa ama kwa mwanandoa mmoja. Haya ni majeraha ambayo unakuta mtu yuko nayo. Unamwona yuko kanisani, unamwona ni baba wa familia, unamuona ni mama wa familia, lakini anayo majeraha ndani ya moyo. Inawezekana ni maeneo ya kazini. Wako watu wengine majeraha yao si katika ndoa. Kwenye ndoa yuko salama, lakini eneo la kazini ndilo ambalo limemfanya awe na majeraha kwenye moyo wake. Anaishi maisha ya kuumia, anaishi maisha ya mateso. Anafikia wakati mpaka anawaza kufanya mambo ambayo ni magumu. Kwa nini? Eneo la kazini limetengeneza majeraha.
Majeraha ambayo sasa yanamfanya mtu huyu akose amani, akose namna ya kuweza kuishi, kwa sababu yako majeraha yanayotesa moyo wake. Lakini yamkini pia eneo la biashara, wako watu ambao wameajiriwa, waliojiajiri, lakini wako ambao watu wanafanya biashara. Eneo la biashara pia linaweza likawa ni sehemu ya chanzo cha mtu kubeba majeraha ndani ya moyo wake. Kwa hiyo akawa anaishi, lakini ni mtu ambaye ana majeraha ndani ya moyo wake. Lakini pia watu wengine ni wachumba. Mtu unaweza kukuta ni mchumba, wanaishi katika hali ya uchumba, lakini maisha yake ya uchumba yamebeba majeraha. Inawezekana mmojawapo kati yao ndiye anayekuwa sababisho la kutengeneza majeraha, na kama sivyo basi inawezekana wote, na kama sivyo basi inawezekana wakawepo watu wa pembeni ambao wanahakikisha wanatengeneza visa, wanatengeneza mikasa, wanaachilia silaha katika ulimwengu wa kiroho huo usioonekana, kwamba wakosane. So hapa hawa wachumba ama mchumba akajikuta anajuta ama anaishi katika uchumba ambao ndani yake una majeraha. So wako watu ambao wamepita kwenye hii situation, aidha wamekutana na usaliti, wale ambao waliwaahidi kuwaoa, waliwaahidi kufanyia mambo fulani fulani, walienda wakajitambulisha, wakatoa na mahali, lakini mwisho wa siku huyu mtu aliyetolewa mahali akajikuta ana majeraha, ama yule aliyetoa mahali akajikuta anaachiwa majeraha. Kwa nini? Aliyemtolea mahali akitegemea awe mke, basi anajikuta ameolewa na mtu mwingine. So huyu mtu anaishi na majeraha. Wakati mwingine mpaka anasema mimi habari za kuoa sitaki tena, habari za kuolewa sitaki tena. Kwa nini? Anayo majeraha ndani yake. Haleluya. Lakini pia mambo ya ukoo yanaweza akatengeneza majeraha. Kwa unaanza kuona binadamu, viko vyanzo vingi vinavyotengeneza majeraha kwenye maisha ya mtu. Sasa sisi ni wana wa Mungu ambao tuko duniani kwa kusudi maalum yako ambayo tumeyabeba ndani yetu. Yamkini ukawa hujui kuna mambo uliyoyabeba ndani yako ambayo hayapo kwa mtu mwingine yoyote, ila wewe ndiye unayetakiwa uhakikishe umeyatoa haya mambo na yaweze kuonekana katika ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Sasa manake kama utaishi maisha yako ukiwa na majeraha ndani ya moyo wako, ni ngumu sana kuweza kufikia kwenye hatima yako. Ni ngumu sana wakati mwingine kupata matokeo na yale matokeo yakadumu, kwa sababu moyo wa mtu unapokuwa umejeruhiwa, manake ni ngumu sana kupiga hatua. Mara nyingi mtu hupoteza matumaini. Haleluya! Kwa hiyo shetani anaelewa kwenye hili eneo kwamba ni silaha ambayo anaitumia kuhakikisha anazoofisha, anatengeneza majeraha. Manake Mungu anapoachilia somo kama hili, anakupa ufahamu ya kwamba mwanangu, ukitaka kwenda mbali, hakikisha majeraha ndani ya moyo wako unayaganga na moyo wako unakuwa hauna majeraha, ili upate uhai wa kuweza kupiga hatua kwenye maisha yako. Maana yake ukiishi, ukitaka uvuke mwaka ukiwa na majeraha, manake hata ule mwaka unaokwenda kuanza 2024 utaishi na majeraha haya haya, mwaka utaisha hakuna ambacho umekifanya. Ama kama sivyo, inawezekana mwaka ukaisha, lakini pia wewe usiwepo katika hii dunia. Haleluya. Na hata kama mtu anaweza akawepo, manake wako watu ambao leo wamefungwa, wako gerezani, wamehukumiwa miaka ya kutosha, mwingine 30, mwingine maisha. Kwa nini? Alikuwa anaishi na majeraha ndani ya moyo wake, hakutaka kutafuta ufumbuzi. Sasa yale majeraha yanapokuwa makubwa, wakati mwingine majeraha yanasema. Majeraha ni roho inayozungumza kwamba si ufanye kitu fulani, si ulipize kisasi, si ufanye jambo fulani. Sasa yale majeraha kwa sababu ni roho, maana yake aliyefungwa yalisema fanya tukio fulani. Aha, ni kweli nifanye tukio.
Kwa unashangaa mtu ameenda kulipiza kisasi aidha cha kuua. Akishaua, maana yake sheria, atabanwa na sheria, atafungwa kulingana na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Amefanya kitu ambacho sheria ya nchi hairuhusu. Sheria ya nchi, kama umekosana na mtu, una jambo na mtu, ameumiza moyo wako, ziko hatua za kufuata ili angalau kuweza kupata suluhu, na kama ni haki yako ambayo umedhulumiwa, basi uweze kuipata. Maana yake ukikaa na jambo, majeraha yakiwepo ndani ya moyo, haya majeraha yatazungumza kwa sababu ni roho, kwamba tenda jambo fulani. Kwa hiyo mtu unaweza kujikuta umefanya tukio na hili tukio likakupelekea wewe sasa uwe mtuhumiwa, na mwisho wa siku ujikute unapatikana na hatia na kuweza kufungwa. Haleluya, haleluya. So tunapojifunza somo hili, Mungu amekusudia kulileta. Siku zote mtu unayetakiwa kutembea umbali mkubwa wenye mafanikio, Mungu huanza kumwandaa mtu huyo kwa kumfundisha vitu ambavyo vinaweza vikamvusha katika nyakati za hatari, vitu ambavyo vinaweza vikakuvusha kwa hali yoyote unayoipitia. Kwanza uanze kuona kwamba aha, kuishi na vitu ndani ya moyo, kumbe mojawapo kunaweza kusababisha ndoto zangu zikomee njiani, nisifike mahali ambako natakiwa kuelekea. So matokeo ya mambo ambayo mtu anayapitia, iwe ni kwenye ndoa, kazini, kwenye biashara, yanaweza kapelekea kuchanganyikiwa kwa mtu. Yaani yale majeraha ambayo mtu alionayo, kama yasipopata uponyaji, yanaweza kapelekea mtu achanganyikiwe. Wako watu waliochanganyikiwa, si kwamba wamelogwa, ila wamekaa na majeraha ndani ya moyo wao. Majeraha haya yamekuwa makubwa, yamepelekea kuwa na msongo wa mawazo, yamepelekea watu hawa wapoteze ufahamu, yani aishi katika hali ya kuchanganyikiwa. Majeraha yanapokuwa ndani ya mtu yanatengeneza kupoteza tumaini, yani unapoteza tumaini kwenye maisha haya. Unaishi tu imradi basi, unakuwa hauna tumaini la kesho, hauna tumaini la kule unakoelekea. Kwa nini unaishi tu? Kwa sababu ni mtu ambaye umejeruhiwa, umekosa tumaini. Wako watu ambao leo hawana matumaini, tumaini kwenye maeneo mengi, tumaini kwenye ndoa, kwenye kazi, watoto wake aliowazaa, hana matumaini. Kwa nini? Yako majeraha yaliyoumiza moyo wake yakaondoa matumaini kwenye maisha yake. So manake Mungu anapoleta somo kama hili, amekusudia katikati yetu, amesudia katikati yako wewe ulioko mahali kokote kule ambako unafuatilia, ambako mahali kokote unajifunza pamoja na sisi, kwamba Mungu anaiona thamani yako, na Mungu kuna mahali anataka kupeleke, lakini Bwana anataka kwamba ili akupeleke, majeraha uliyoyabeba ndani ya moyo wako maana yake yatoke, ili uweze kuwa na nguvu ya kuweza kusonga mbele. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo majeraha yakiwepo ndani ya mtu yanaweza kumfanya asifike kwenye hatima yake. Huwezi kufika kwenye hatima. Unafikaje wakati ukiwa na majeraha? Na hata kama ukifika kwenye hiyo hatima, hauwezi kufurahia hiyo hatima yako. Na hata kama ukifika, performance haitokuwa njema zaidi. Utadrop tu, utarudi nyuma, hautaweza kusonga. Kwa nini? Moyo wako una majeraha. Haleluya. Una majeraha, huwezi ukafurahia kile ulichokipata. Binti kama hajaolewa, matumaini yake ni kuingia kwenye ndoa. Akiingia kwenye hiyo ndoa akakosa kitu kinachoitwa furaha, manake atakosa matumaini kwenye hilo. Sasa manake kama kwenye hilo amekosa, hatima yake inayohusiana na ndoa hataweza kuifurahia. Kwa nini? Iko changamoto iliyopita mahali hapo. Bwana asifiwe sana. Hivyo hivyo kwenye biashara, biashara inashindwa kupiga hatua. Kwa nini? Yako majeraha. Kuna watu wana majeraha kwenye biashara, wamewahi kufanya biashara lakini wamedhulumiwa. Kila alipojitahidi anadhulumiwa. Wakati mwingine wanaomdhulumu ni watu ambao walio karibu yake, ni watu ambao wa karibu wa ndani. Anakosa matumaini ya kuendelea, ana majeraha kwenye eneo la biashara. Maana yake akiishi kwa namna hii hawezi akafanya chochote.
Kama kanisa, kuna vitu ambavyo majeraha ya moyo tutakwenda kujifunza, na yako maombi ambayo tutakwenda kuyafanya. Tutakwenda kuziona madhabahu zinazosimama pia kutengeneza majeraha kwenye maisha ya mtu, kwa sababu nyuma ya hivi vitu, hata kama ukimwona mtu labda anafanya jambo fulani, tambua kwamba nyuma yake iko madhabahu inayooperate, nyuma yake iko madhabahu inayotenda kazi kuhakikisha mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye anapita kwenye majeraha. Inawezekana kifo kabla ya wakati, lakini ukishakwenda kwenye haya yote majeraha haya, mwisho wa siku ni mtu kufa kabla ya wakati wake. Lakini sisi mahali hapa, ikiwa Bwana ameruhusu tujifunze yote yanayotokana na majeraha ya moyo, yote ambayo shetani anapitishia kupanda majeraha ya moyo ili kuhakikisha tuharibikiwe kwenye maisha yetu, ninakuambia hivi, wewe hautokuwa mmojawapo. Utapata hekima hii na maarifa haya, ambapo unapopita kwenye changamoto yoyote, Roho wa Mungu atakuwepo ndani yako, atakusaidia kuweza kuvuka kwenye yale unayopitia. Sema amen. Haleluya, Bwana Mungu. Ongea na mtu.
Amina.
Bwana pesa sana.
Amen.
Bwana pesa sana.
Amen.
So mwana Mungu, unapopita kwenye wakati ambao ni mgumu, unapopita kwenye kipindi ambacho una majeraha, kipindi hiki unatakiwa kuwa makini sana. Kumbuka katika kipindi hiki, yamkini kwenye yale unayoyapitia ni adui aliyoyaachilia, na kama ni adui aliyoyaachilia, unapita kwenye hayo majeraha, yeye huwa makini kufuatilia mwenendo wa mtu, lakini pia kuhakikisha anapanda mawazo mbalimbali katika majira hayo ambayo unayapitia. Na wakati mwingine unaweza ukaenda mbali sana, usione wema wowote wa mtu ambao umewahi kufanyiwa ama umewahi kutendewa. Zaidi yoyote unaweza ukaona ubaya tu wa mtu, ila huwezi ukaona mazuri. Na kwa sababu unaona mabaya ya mtu, manake kwenye hayo mabaya itakuwepo nguvu, msukumo wa ndani ambao shetani anauruhusu uwe na maamuzi ya kufanya katika kipindi hiko ambacho unapita kwenye majeraha. Kuwa makini sana kwa wakati huu. Wakati kama huu faraja kwa mtu inaondoka. Wakati kama huu maana yake Mungu unamhitaji ili uweze kupata faraja, kwa sababu faraja huwa inatoweka kabisa. Ni kipindi ambacho ni kigumu. Watu ambao unawategemea pengine wawe karibu na wewe, unaweza usiwaone. Mtu unakuta analia peke yake, amejifungia ndani, analia peke yake, ana siku mbili ajala analia, ana siku tatu analia, anawaza, amevimba macho. Kwa nini? Anapita kwenye kipindi ambacho moyo wake umejeruhika, moyo wake unayo majeraha na haoni faraja yoyote. Kwenye kipindi kama hiki unahitaji sana sana kuwa karibu na Mungu, unahitaji sana sana kuwa na watu walio sahihi. Ndio maana nasemaga kwenye maisha yako, tambua kuna umuhimu pia. Wakati mwingine unafunga, unamwambia Bwana, niinulie watu walio sahihi uliowapanga wawepo sehemu ya maisha yangu, ili ninapopita kwenye jambo lolote liwe la furaha, liwe la huzuni, manake hawa watu wawepo kunibaka. Lazima ujue kuomba kwenye hilo eneo, nipe walio sahihi, manake kwenye kipindi kama hiki shetani anaweza akaachilia watu wasio sahihi wanaotokana na yeye waje wakubaka kukupeleka kwenye shimo la uharibifu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unamhitaji Bwana kuzidi maelezo ambayo naweza sema. Halo, tufungue kitabu cha Methali. Nataka nikupeleke taratibu, lakini kuna jambo ambalo litakwenda kufanyika katika hili somo mpaka likaende kumalizika. Ninaamini moyo wako mama unanitazama, moyo wako binti unanitazama, chochote kilichokuwa kinatengeneza majeraha ndani ya moyo wako, iwe ni kwenye uchumi, kwenye nini, Mungu anakwenda kukufungua na utakwenda kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tuongelee kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 23. Ninasoma, Biblia inasema, linda Moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uhai. Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo. Aha, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Halo, halo, halo. Biblia, maandiko ya Bwana yanasema linda sana moyo wako, sawa, kuliko yote uyalindayo. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Swali langu, wanadamu tunaoishi chini ya jua, je, tunalinda moyo kuliko yote tulionayo, ama tunalinda tulionayo na moyo hatuangalii kama vile ambavyo Bwana anasema? Manake unaanza kuona ikiwa Bwana anasema linda moyo wako kuliko chochote unachokilinda, manake moyo wako una thamani kubwa sana. Manake moyo wako, hayo ulio nayo, unayoyamiliki, biashara kubwa, nyumba nzuri, magari, mke, watoto, mume, anasema hayo yote na zile akaunti ulizonazo benki, anasema si muhimu sana, ila muhimu sana linda moyo wako, kwa sababu moyo wako ndiko mahali ambako panatoka chemchem za uhai. Na kimsingi kama hauna uhai huwezi kuyapata hayo ambayo unajivuna nayo, hayo ambayo unayapa ulinzi zaidi ya kulinda moyo wako. Mungu, Biblia, neno lake limeweka wazi kila kitu. Matatizo ambayo unayoona leo watu tunayapitia, maana yake tumekengeuka, ama hata kama tunaijua kweli tumeiacha kweli, tumekwenda kwenye njia nyingine, na hii njia nyingine ndio imekuwa chanzo cha kuweza kuachilia matatizo kwenye maisha ya mtu. Moyo wa mtu utakapolindwa, tamaa ndani yake haiwezi kuwaka. Moyo wa mtu utakapolindwa vizuri, manake mashambulizi yoyote hayawezi kutokea. Kwa nini? Moyo huu umelindwa. Haleluya! Unapoona jambo lolote limetokea katika ulimwengu wa mwili, lilianzia rohoni. Kama kuna kitu ambacho shetani anakishambulia ni moyo wa mwanadamu. Anaushambulia kwa namna anavyoweza. Kwa nini? Anajua ndiko mahali ambapo pana chemchemi, na ndipo ambapo Bwana amesisitiza palindwe hapo. Bwana hajazungumza palindwe sehemu nyingine. Bwana amezungumza hapa palindwe, alafu amekupa wajibu wa kulinda. Kuna mahali amesema Bwana asipolinda mji wakesha wafanya bure. Manake kwenye ile eneo Bwana anasema mimi natakiwa nilinde, lakini kwenye ile eneo amekupa kwanza wewe, kwanza linda wewe. Kuna mahali Mungu amejitoa, anasema hapo linda, linda, ndipo palipo na uhai wako, uhai wa pumzi unaoivuta, uhai wa biashara, uhai wa ndoa. Napozungumza uhai, usiende tu kwenye hiyo kwamba uhai wa kupumua ile unavyoishi, uhai kwenye kila eneo. Linda eneo hili.